Dunia ina mambo mengi ya siri, tena zingine ni siri kubwa ambazo hata huwezi kuzidhania. Nani kati yenu anayejua kwamba shetani yule aliyemdanganya Adam na Hawa aliwahi kuandika kitabu? Na hiko kitabu kiko hapa duniani. The Devil's Bible ni kitabu kikubwa chenye umbile kubwa la ajabu.
Chvíli průběhu roku 2017, takže požádali jsme s kolegyní a
Kitabu hiko kinafundisha mambo ya uchawi na mambo ya nguvu za giza ambayo binadamu wa dunia nzima watakuogopa.
My dream. Find.
Kiko kitabu kingine kinachoitwa The Book of Soiga, The Book That Kills, kitabu kinachoua. Halafu kiko kitabu kingine ambacho inaaminika alikiandika Adam tangu akiwa bustani ya Eden, na wanasema kitabu hiko ukikisoma na kukielewa tu haumalizi miaka miwili unakufa. Viko vitabu vingi vya namna hiyo vyenye kushangaza kwelikweli, lakini vitabu hivyo vyote ukivisoma unapata nguvu za ajabu kuliko mwanadamu mwingine yoyote yule, ila maisha yako unakuwa umeyatoa rehani, hautadumu, utakufa ama utaishi kwa matatizo makubwa na mikosi isiyokwisha. Simulizi ya The Story Book leo inataka ikufunze juu ya vitabu vitano ambavyo popote pale utakapokutana navyo wala usijaribu kuvisoma vitabu hivyo. Ukikisoma tu mwisho wako utakuwa ni mikosi na kifo.
The Story Book.
The Lesser Key of Solomon. Wengine wanakiita kitabu hiki kwa jina la Clavicula Salomonis Regis ama Lemegeton. Hiki ni miongoni mwa vitabu jamii ya Grimoire, yaani vitabu vya uchawi, na ni miongoni mwa vitabu maarufu zaidi duniani vinavyozungumzia demonology, yaani masomo juu ya mambo ya mashetani na jinsi ya kuyadhibiti mashetani na kuyatumia katika ushirikina. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa vitabu vitano vya kale viitwavyo Ars Goetia, Ars Theurgia Goetia, Ars Paulina, Ars Almadel na Ars Notoria. Vitabu hivi vilichanganywa pamoja katikati ya karne ya 17, yaani miaka ya 1650 hivi. Na hivi vitabu vitano ndio sasa vikazaa kitabu kiitwacho The Lesser Key of Solomon. Aliyefanya kazi hiyo ni nani? Haijulikani. Ndiyo, mojawapo ya mambo ya kushangaza kuhusu kitabu hiki ni kuwa mpaka hii leo hakuna anayejua mwandishi wa kitabu cha The Lesser Key of Solomon ni nani. Kitabu hiko kinaelezea habari mbalimbali za majini na mashetani. Inaaminika kuwa kitabu hiki kina maelekezo ya ibada mbalimbali za kuwaita mashetani tofauti tofauti wapatao 72. Waweza kuwa ni mpenzi wa uchawi na labda ukatamani kusoma kitabu hiki ili utusumbue na haya majini, mara ututoe mabusha, mara utupachike vibiongo, na kukumbusha usije kujaribu kusoma kitabu hiki. Habari zinasema kila aliyejaribu kupata nakala ya kitabu hiki na kukimiliki, basi huwa anaishia kufa, au akinusurika sana, basi huishia kupata mikosi mingi na matatizo yasiyokwisha mpaka mwisho wa uhai wake. Kama wataka kuhakikisha, ni ruksa, kitafute na ukinunue kitabu hiki. Sikwambii wapi kinauzwa ili familia yako isije kunilaumu. Inasemwa kuwa unapokuwa na kitabu hiki ndani mwako, basi mara kwa mara utasikia kitabu kikijifungua kurasa zake chenyewe, na wakati mwingine utaona kitabu hiko kikiruka kutoka upande mmoja wa chumba kwenda upande mwingine, au utakuta kimehama kwenda mahali kwengine tofauti na ulipokiweka mara ya mwisho ulipokishika. Pia kikikaa chumbani kitabu hiko, mara nyingine utaona vivuli vya watu vikipita na kupotea haraka, na utakuwa ukisikia minong'ono ya mara kwa mara. Baadhi ya watu husimulia kuwa wanaamini kitabu hiko kiliandikwa na Mfalme Suleiman yeye mwenyewe, kwa maana si mnajua baadhi ya vitabu vya dini vinasema kwamba Mfalme Suleiman Alikuwa na uwezo wa kuzungumza na majini na kuyatuma yamfanyie kazi zake. Basi wanasema kuwa Suleiman aliandika kitabu hiko ili kumfunza mwanawe jinsi ya kuyatumia hayo majini. Wanasema Mfalme Suleiman akamwagiza mwanawe kuwa ikitokea yeye amefariki ahakikishe anazikwa na hiko kitabu. Lakini Suleiman alipokufa, wakati anaandaliwa kwa mazishi, kitabu hiko kilikutwa na kuchukuliwa na wanafalsafa na wasomi wa kutokea Babylon. Mmoja wa wanafalsafa hao akadai kuwa amepata maono ya kwamba anatakiwa akifanyie tambiko kitabu hiko ili kisiweze kumilikiwa na kutumiwa na mtu mwingine yoyote yule. Hivyo akakifanyia tambiko hilo, kwa maana bila ya hivyo watu waovu au wachawi wangeweza kukimiliki kitabu hiko kwa amani, na basi wangeutesa sana ulimwengu. Kwa hivyo wanasema hiyo ndiyo sababu kitabu hiko ukijaribu tu kukimiliki utaishia kufa haraka au kupata mikosi na matatizo yasiyokwisha. The Grand Grimoire, wengine wanakiita The Gospel of Satan, yaani Injili ya Shetani. Kitabu hiki kinatajwa miongoni mwa vitabu vya kutisha zaidi vya uchawi na matambiko mbalimbali ya kichawi. Kitabu hiki kina matoleo tofauti tofauti, ikiwemo toleo la mwaka 1421 na toleo la mwaka 1521 na toleo lingine la mwaka 1522. Japo vyanzo mbalimbali vinataja miaka tofauti tofauti ya kuandikwa kwa kitabu cha kwanza cha The Grand Grimoire, ila walio wengi wanaamini kiliandikwa mwanzoni mwa karne ya 16, yaani mwanzoni mwa miaka ya 1500. Na inaaminika mwandishi wa kitabu hiko ni Antonio Venetiana de Rabiña, maarufu kwa jina la Antonio de Rabiña. Na inasemwa Bwana Rabiña wakati anaandika kitabu hiko alikuwa akiendeshwa na majini na mashetani kwenye uandishi. Antonio de Rabiña aliandika kitabu hiko kwa kukusanya elimu mbalimbali alizoziokoteza kwenye nakala za maandiko tofauti tofauti ya Mfalme Suleiman, hasa kutoka katika kitabu cha The Key of Solomon na kile nilichokusimulia hapo mwanzo cha The Lesser Key of Solomon. Inasemwa kuwa kitabu hiki kinafundisha jinsi ya kuyaita majini wabaya na mashetani mbalimbali, na hata shetani mkuu mwenyewe kabisa, yule ambaye alifukuzwa na Mungu, wengine wanamuita Lucifer, na maanisha yule yule shetani aliyewashawishi Adam na Hawa kula tunda. Kitabu cha The Grand Grimoire kinafundisha jinsi gani ya kufanya tambiko mpaka ukamuita yule shetani na akaja ukazungumza naye. Inaaminika kuwa unapokisoma tu kitabu hiki tayari unakuwa umejikabidhisha kwa shetani. Kwa wengine mmezoea kusema kuwa unakuwa umeingia katika maagano na shetani. Kutokana na kitabu hiki kuwa na mafundisho mabaya na ya hatari mno, basi nakala halisi ya kitabu hiki, yaani original copy ya kitabu cha The Grand Grimoire, imefungiwa na kufichwa mahala kusikojulikana. Ni wachache sana wanaojua kitabu hiko kimefungiwa wapi. Na inasemwa na kuaminika kuwa kitabu cha The Grand Grimoire kinafundisha mpaka jinsi ya kuiita mizimu ya watu ambao walishakufa na ukazungumza nao na kuwatuma vizuri kabisa. Na pia wanasema kama mpenzi wako anakusumbua, basi kitabu hiki kinafundisha makafara ya kufanya, na kisha mpenzi wako anayekusumbua atakuwa bwege tu mbele yako. Na pia kinafundisha makafara mengine ya kujilinda. Kinaweza kukupa mpaka nguvu za kuweza kuyayuka wakati mwingine na ukawa huonekani. Hii ndiyo sababu kitabu hiki kinaaminika kuwa ni kitabu hatari sana. Kwa hivyo kimefichwa mahala ambako dunia hivi sasa haijui ni wapi kilipo, isipokuwa watu wachache mno. The Book of Sacred Magic. Kwa Kiswahili hiki tutakiita kitabu cha uchawi mtakatifu. The Book of Sacred Magic kwa jina lingine kinaitwa The Book of Abramelin. Kitabu hiki kinasimulia kisa cha kweli cha mchawi wa Kimisri na Myahudi aitwaye Abrahamu wa Worms, yaani Abraham aliyekuwa Myahudi kutokea Worms, Ujerumani. Worms ni moja kati ya miji ya tangu na tangu kule Ujerumani. Kitabu hiki kinaeleza juu ya safari na maisha ya Abraham wa Worms aliyekwenda Misri na kukutana na mchawi wa huko Misri ambaye alikuwa akitambulika kwa jina la Abramelin. Kitabu kinaeleza kuwa mchawi wa Misri Abramelin alikuwa ni mcha Mungu sana ambaye alijitenga na walimwengu na akaishi kando ya mji wa Araki. Aliishi huko juu ya mlima, nyumba yake ikiwa imezungukwa na miti mingi, eneo lililokuwa karibu na mto Nile. Huyo Abramelin, mchawi wa Misri, alikuwa na elimu ya uchawi msafi, uchawi mtakatifu wenye misingi ya Kabala. Kwanza ni kueleweshe mambo machache hapa. Kwa Kiebrania wanaposema Kabala, wanamaanisha kumpokea Mungu kwa moyo wako wote na kuyatoa maisha yako yote kwa Mungu. Kabala ni miongoni mwa masomo ya uchamungu wa Kiyahudi, uchamungu wa kiwango cha juu kabisa, kiasi cha kuwa na uwezo wa kupata ufunuo wa mambo mbalimbali moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wayahudi wanasema Kabala ni mafundisho ambayo humfunza mwanadamu kuwa mtu mwema na mcha Mungu sana, kiasi ambacho atakuwa na ukaribu mkubwa na Mungu. Kwa hivyo tukiendelea na hadithi yetu, yule mchawi wa Misri Abramelin alikuwa na elimu kubwa kuhusu hayo mambo ya Kabala, kiasi akawa na nguvu za ajabu za kutenda mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Lakini elimu hiyo kutokana na imani kuwa inatoka kwa Mungu, na nguvu hizo unazipata kutokana na usafi ulionao na ukaribu na Mungu, basi ndio nguvu hizo zikaitwa uchawi mtakatifu. Kwa hivyo yule Myahudi kutokea Worms, Ujerumani, Bwana Abraham, alipokutana na huyo mchawi mtakatifu wa kutokea Misri, akafundishwa mambo mengi mazito kuhusu huo uchawi mtakatifu. Myahudi Abraham wa Worms akaamua kuyaandikia kitabu mapito yake, habari za safari zake na yale aliyojifunza toka kwa mchawi mtakatifu wa Misri Abramelin. Baadhi ya mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiko yanasema kuwa kitabu hiko kiliandikwa mwaka wa 1458 na huyo Myahudi Abraham wa Worms aliishi tangu mwaka wa 1362 hadi mwaka wa 1458. Myahudi Abraham wa Worms aliandika kitabu hiko kwa ajili ya mtoto wake aliyekuwa akiitwa Lamek, na akala kiapo kwa yule mchawi wa Misri Abramelin ya kwamba yote aliyojifunza hapo hatoyatumia kwa maovu, na elimu hiyo hatompa mtu yoyote isipokuwa tu mtu ambaye anamfahamu vyema. Kitabu hiki kinafundisha jinsi ya kuwa na uwezo wa ajabu ambao binadamu wengine wa kawaida hawana. Mfano, jinsi ya kuwa na uwezo wa kupaa. Pia yako masomo yanayofundisha binadamu kutembea chini ya maji kwa muda mrefu kiasi atakacho yeye mwenyewe, na pia masomo yanayokuwezesha kutafuta mali za thamani za zamani ambazo zimepotelea mahali kusikojulikana. Na pia yako masomo ya mambo mengine mengi ambayo binadamu anaweza kuyafanya mpaka akaonekana ni mtu wa ajabu au mchawi, lakini ni nguvu ambazo unapaswa kuzitumia kwa kufanya mambo mema. Nakala ya kitabu cha The Book of Sacred Magic, ama wengine wanakiita The Book of Sacred Magic of Abramelin, iliyoandikwa kwa Kiebrania, iko katika maktaba ya Bodleian kule Oxford. Inaonyesha nakala hiyo iliandikwa mwaka 1740 na nakala nyingine iko Paris, Ufaransa, Bibliothèque del Arsenal, na nakala nyingine iliyoandikwa kwa Kijerumani iko Wolfenbüttel kule Ujerumani. Miaka ya 1900 kitabu hiki kikatafsiriwa kwa Kiingereza na sasa kikasambaa na kusomwa na watu wengi zaidi. Lakini kumbuka kuwa yule mchawi wa Kimisri alisema kitabu hiki si kwa ajili ya kila mtu, kwa maana si kila mtu ni mcha Mungu. Hivyo wengine waovu watatumia nguvu watazozipata baada ya kusoma kitabu hiko kwa kutekeleza mambo mabaya. Kwa hivyo wengi waliposoma kitabu hiko maisha yao yakaandamwa na mikosi na matatizo, na pia mara nyingi walisumbuliwa na mauzauza na vituko vya viumbe wasivyovijua, labda ni mizimu, majini au mashetani, hawakujua.
Book of Soiga. Huko duniani hiki kitabu kimepachikwa jina maarufu The Book That Kills, yaani kitabu kinachoua. Na kukumbusha tena, hivi ni vitabu ambavyo popote utakapokutana navyo basi usitake kuvinunua wala kuvisoma. Kitabu hiki nacho kinafundisha elimu ya majini na mashetani wabaya, jinsi ya kuwaita, kuwamiliki na kuwatuma, hasa katika kazi chafu za maovu na madhambi. The Book of Soiga kiliandikwa mnamo karne ya 16. Kitabu hiki pia hakijulikani alikiandika nani, ila kinachojulikana ni kwamba John Dee, Mwingereza aliyekuwa msomi wa hesabu, msomi wa elimu ya anga na mpenzi wa matambiko ya kichawi, ambaye pia alikuwa ni mshauri wa Malkia Elizabeth wa kwanza. Huyu bwana alionekana kukimiliki kitabu hiki tangu mwaka 1580. Huyu bwana John Dee alikisoma kitabu hiki ila hakukielewa chote. Kitabu hiki kina kurasa 147. Kurasa 18 za mwisho zina majedwali 36 yaliyochorwa kwa mkono na kujazwa mafumbo ya herufi na namba ndani yake. Mafumbo hayo hakuna mtu yoyote anayeelewa maana yake. Lakini inasemwa kuwa kitabu hiko kiliandikwa na Adam, na kitabu hiko kimeandikwa kwa lugha ya Kilatini, na hata hilo neno Soiga ni neno lililoandikwa kinyume toka neno la Kigiriki agios lenye maana utakatifu. Inaaminika kuwa malaika Gabriel yeye pekee ndiye ana uwezo wa kutambua na kueleza maana ya mafumbo ya kitabu hiko. Habari zinasema kuwa kitabu hiko kimelaaniwa na yeyote atakayekisoma na kwa bahati akaweza kupambanua mafumbo yote ya kitabu hiko, basi lazima atakufa miaka 2.5 tu mbele. John Dee hakuweza kupambanua mafumbo yote ya kitabu hiki, ila inasimuliwa kuwa kitabu hiko kilimpelekesha kiasi cha kumrusha akili. Lakini alipofariki mwaka 1906, kitabu hicho The Book of Soiga kilipotea kwa miujiza na kwa miaka mingi hakikuonekana, takriban miaka 88, mpaka mwaka 1994 ndiyo kilipatikana. Kitabu hiko kilikutwa katika maktaba ya Bodleian kule Uingereza. Hata kama wewe una akili nyingi na unaamini unaweza kufumbua mafumbo ya kitabu hiki, je, uko tayari kukikabili kifo miaka 2 na miezi 6 tu mbele? Waweza kujiuliza ni nani alishakufa baada ya kusoma kitabu hiko? Namaanisha ni nani alishakufa baada ya kukisoma hiki kitabu kinachoitwa The Book of Soiga? Edward Kelly, huyu aliishi mwaka 1555 hadi mwaka 1597. Yeye alikitumia kitabu hiki na akafanikiwa kumuita malaika wanayomuita Archangel Uriel. Na malaika huyo alipotokea na kuzungumza na bwana Edward Kelly, inasemwa ilikuwa ni siku ya March 10 mwaka 1582. Huyo malaika aliongea kwa Kilatini, lakini miongoni mwa mambo ambayo alimsisitiza na kumwachia ujumbe, alimwachia maneno haya ambayo tafsiri yake inaashiria yoyote atakayekisoma kitabu hiki atakufa baada ya miaka 2.5. Kama hauamini, tukuchukue wewe tukufanye wa mfano tuone ni kweli au uongo. The Devil's Bible. Hiki kitabu ni maarufu kwa jina la Codex Gigas au maarufu kwa jina la The Devil's Bible, yaani Biblia ya Shetani. Ni kitabu kikubwa sana chenye kurasa 310 na ni kikubwa mno, na inaaminika zilitumika ngozi za punda 160 kutengeneza kurasa za kitabu hiko. Hebu jionee mwenyewe kwa macho yako hapo ukubwa wa kitabu hiko. Naamini wengi hamjawahi kuona kitabu kikubwa kama hiki. Kitabu hiki kiliandikwa enzi za medieval, yaani kuanzia karne ya 5 mpaka karne ya 15. Na kitabu hiki kinashikilia rekodi ya kuwa kitabu kikubwa zaidi kuandikwa enzi za medieval. Kitabu hiki kina urefu wa inchi 36 na upana wa inchi 20 na kina uzito wa kilo zipatazo 74.
Hapa na uhakika kitabu hiki kimewazidi uzito hata baadhi ya watu wazima. Zamani kitabu hiki kilikuwa na kurasa 320, lakini kurasa 10 za mwisho zilinyofolewa na kufichwa mbali, ikielezwa kwamba kitabu hiki kiliandikwa na mtawa ambaye alikiuka masharti ya utumishi wake. Alikuwa akiitwa Hermanus Heremitus. Mtawa huyo baada ya kufanya makosa alihukumiwa kifo, lakini inasemwa kuwa huyo mtawa akaomba apewe kazi aandike kitabu ambacho kitalisifu na kulitukuza kanisa na kulipa kanisa heshima ya milele daima, na kama atafanikisha hilo basi asamehewe adhabu hiyo ya kifo. Kwa vile kwa akili ya kawaida ilijulikana kuwa alichoahidi kukifanya kilikuwa ni kigumu na asingeweza kutekeleza, basi akakubaliwa. Na kweli mtawa huyo akaanza kuandika kitabu hiko, lakini ilipobaki siku moja tu kabla ya kutekelezwa hukumu yake ya kifo, ulipofika usiku wa manane, akagundua kuwa kutakucha na hajakamilisha kitabu hiko. Mtawa huyo akapiga goti na kusali akiomba msaada, ila hakumwomba Mungu bali akamwomba Shetani. Mtawa huyo alimwomba Shetani amsaidie kukamilisha kitabu hicho, na malipo yake itakuwa ni yeye kujikabidhisha kwa Shetani, amtumikie Shetani milele. Shetani kweli alikubali ombi hilo na akamsaidia kuandika kitabu hiko kukikamilisha. Inasemwa kuwa kwa uandishi wa zamani ambao vitabu vilikuwa vikiandikwa kwa mkono, basi ingechukua miaka 20 kukamilisha kitabu hiki, lakini maajabu ya kitabu hiki kiliandikwa kwa siku moja tu. Tena kwa sehemu kubwa mwandishi akiwa Shetani mwenyewe mjaa laana. Kitabu hiko kina picha nyingi za kishetani ndani yake, ikiwemo mchoro mmoja mkubwa upatao inchi 19. Tena ni mchoro wa Shetani. Na pia inaaminika zile kurasa 10 zilizochanwa na kufichwa zinafundisha jinsi ya kumuita Shetani na kufanya naye maagano mbalimbali. Hivyo zilifichwa kwa makusudi, binadamu mliovurugwa na ugumu wa maisha mngekitumia vibaya. Inashauriwa kutosoma kitabu hiki sababu mengi yaliyoandikwa humu ni mafunzo ya ibada na matambiko ya kishetani yenye kukupa nguvu za giza katika mambo mbalimbali. Kumbuka, inaaminika lijitabu hili likubwa limeandikwa na Shetani mwenyewe.
The Story Book.
Miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu anateseka navyo sana ni nguvu. Mwanadamu anapenda kuwa na nguvu dhidi ya wengine, yeye awe mbora kuliko wengine, yeye awe juu zaidi ya wengine. Lakini wakati mwanadamu analewa sana kutaka yeye awe na nguvu kuliko wengine, mmoja kati ya wanafalsafa wenye akili aliwahi kusema, power is not permanent. Nguvu ama mamlaka si kitu cha kudumu. Hata ufanyeje, nguvu ulionayo lazima itakwisha tu, kwa bahati mbaya sana. Lakini pia mwanadamu anashindwa kuelewa ni nini hasa maana ya ushindi. Ushindi si wewe kuwa na nguvu kuliko wenzako wengine wote, hapana. Iko hadithi moja kwa watoto, lakini ina funzo kubwa sana. Mtoto mmoja yeye alikuwa anadhani siku zote kuwa mbora ni kuwa mshindi kuliko wenzako katika kila jambo. Siku moja yakaandaliwa mashindano ya kukimbia, yeye na watoto wenzake watatu. Walipopewa tu amri, kimbia, akakimbia akawazidi mbio wenzake wote na akashinda yeye. Ikarudiwa shindano lile siku nyingine, akashinda tena, na siku nyingine akashinda tena. Na kama kawaida ya ushindi huwa unamlevya mtu. Basi watu wazima wa kijiji kile wakataka kumpa somo mtoto yule ambaye tayari alianza kujifaharisha kwa ushindi, akajiona yeye ni mbora kuliko wengine. Siku hiyo akaandaliwa shindano la kukimbia, yeye akimbie, lakini kando yake atakimbia akishindana na bibi kizee, na kushoto kwake atakimbia akishindana Na mtu mzima, na kushoto kwake atakimbia akishindana na mlemavu. Ilipotolewa amri kimbia, yule kijana akatoka kwa spidi kubwa na kuzianza mbio. Yule mzee na mlemavu wakawa wakijikongoja polepole. Kijana akenda mpaka kufika mwisho wa mbio, akazimaliza, lakini akashangaa uwanja mzima watu wako kimya, tofauti na ushindi aliopata mara za mwanzo ambapo alishangiliwa sana. Kijana akarudi kwa unyonge, lakini kichwa chake tayari kilikuwa kimeshapata funzo. Haraka akarudi akenda, mkono mmoja akamshika yule bibi kizee, mkono mwingine akamshika yule mlemavu, na kisha akenda nao wote polepole mpaka wakazimaliza zile mbio kwa pamoja. Mara nyingine maana halisi ya ushindi ni jinsi ambavyo watu wananufaika na wewe.
The Story Book.
Oh yes. Oh yes. Acha nikukumbushe tena, kama wewe ni mpenzi wa saa nzuri, basi Oda Stores ndilo duka litakalokidhi haja yako. Ndio walionivalisha mimi hii leo, iwe saa za kiume ama za kike, zote utazipata dukani kwao. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, au wapigie simu nambari 0685304952 au wafuate Instagram oda__stores.